Naitwa Amani Tem, natokea taasisi inaitwa Wakandi na ni taasisi inayojihusisha moja kwa moja na utoaji wa huduma ya mifumo ya kiteknolojia au mfumo wa TEHAMA kwenye vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, yani SACCOS. Lakini kwa kuwa nitazungumza kwa general, nitazungumza kwa upande zote mbili katika vyama vyote. Kwa hiyo sitajikita sana kwenye SACCOS, nitaeleza kwa ujumla umuhimu wa TEHAMA katika vyama vyetu. MC amezungumza vizuri sana kwamba dunia inakoelekea ni mabadiliko makubwa ya teknolojia na ndiko tunakoelekea. Na mimi naweza nikasema teknolojia sasa iliko duniani ni kama mafuriko. Hatuwezi tukazuia mafuriko kwa mikono, yatatuchukua. Kwa hiyo kwenye vyama vyetu vya ushirika wa akiba na mikopo tujikite katika matumizi ya mifumo ya teknolojia. Sasa na mifumo hii ina umuhimu gani katika vyama vyetu? Kwa nini tutumie mifumo? Moja ni kuboresha na kuimarisha utendaji wetu wa chama. Tunajua kabisa sasa hivi pengine vyama bado viko manual, lakini katika usimamizi na utendaji wa manual kidogo bado kuna changamoto ya usimamizi wa rasilimali zetu na utendaji wa rasilimali zetu. Kwa hiyo tunaendelea kushauriwa tutumie teknolojia katika uendeshaji na usimamizi wa vyama vyetu. Lakini pia utunzaji wa taarifa za kumbukumbu. Viko vyama vinaendelea kutunza taarifa zao kwenye madaftari na nini, haikatazwi, ni vizuri, lakini uhalisia wa changamoto ikitokea majanga kama ya moto, kuzirejesha hizo taarifa inakuwa ni changamoto. Na mtu kama COASCO akija kutukagua, ukisema madaftari yameenda na mafuriko, hawezi kukuelewa. Ataandika hoja ya kukosa uthibitisho wa kitu ambacho umekiweka. Lakini kama ukiwa na mfumo ambao utakuwa unatunza taarifa zako huko, inakuwa ni rahisi kutoa uthibitisho wa hizo taarifa. Na mifumo yetu inatunza kila kitu, mpaka manyo karatasi zinatunzwa huko. Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukaitoa wakati wowote na ukampatia mtu, na inaishi kuliko makaratasi ambavyo yanaweza yakaishi. Lakini pia utunzaji wa taarifa kwa wakati na ufanisi. Tukiwa tunatunza taarifa zetu kwenye mifumo, tunakuwa tunazitunza kwa ufanisi na kwa wakati. Sio makaratasi tunaweza tukasema tutaandika ripoti kesho. Mifumo inatulimit. Tarehe ikibadilika ina maana kitu cha jana hujakifanya. Unaweza ukakuta una mfumo tayari unaanza kutengenezea penalty, unaanza kutengenezea na vitu vingine. Kwa hiyo inakuforce lazima majukumu yako yatekeleze kwa wakati. Lakini pia ni takwa la kisheria. Sijajua sana kwenye upande wa AMCOS na vyama vingine vya ushirika, lakini kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, wao wameelekezwa ni lazima vyama vyao viwe vinatumia mifumo katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini hata vyama vingine vya ushirika pia tunaambiwa kwamba sasa hivi taarifa zetu, bajeti zetu, makisio yetu lazima tupeleke katika mfumo wa Move. So tunaanza kuona taratibu taratibu mifumo inaanza kutubana mbavu. Kwa hiyo ni takwa la kisheria kwa vyama ambavyo havina mifumo, mostly kwa SACCOS. Nianze tu kuambia kwamba ile leseni ambayo tuko nayo ya utendaji kazi inaanza kuwa na dosari, inaanza kuwa na shaka kwamba tunaweza tukanyang'anywa leseni hiyo kwa kuto kutekeleza sheria. Lakini pia kuongeza ukuaji wa kimtaji wa chama na wanachama. Jana hapa mrajisi alisoma takwimu za vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Tuna almost mtaji wa milioni 700 plus kwa vyama vyote vya SACCOS mkoa wa Mara. Tukiangalia hii takwimu tukijilinganisha na watu wengine kwenye mikoa mingine, inawezekana hichi ni chama kimoja kwenye mikoa mingine. Mtaji wa milioni 700 ni mtaji wa chama kimoja kwenye mikoa mingine. Mtaji, tukienda kwenye taarifa za mikopo, tuna almost mikopo ya milioni 600 iliyotoka na tuna mikopo ya milioni 400 inayoendelea kurejeshwa. Kwenye baadhi ya vyama vingine mkopo wa milioni 600 ni mkopo wa watu wawili kwenye baadhi ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Moja kati ya mfano wa chama hicho ni kipo Kilimanjaro kule ELCT. Wao wana uwezo wa kutoa mkopo wa zaidi ya milioni 300 mpaka 500 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukaona hicho chama kikitoa mikopo miwili ni mikopo wa mkoa mzima wa Mara. Lakini wamewezaje kufika hapo? Kwa sababu wanatumia mifumo. Kwa hiyo niendelee kuasisitiza tutumie mifumo katika utendaji kazi wetu, ni sehemu ya kukuza mitaji ya chama. Lakini pia huo mfumo unakuwa ni liability au ni asset kwenye chama. Sasa hivi teknolojia imetoka kuwa liability, imekuwa ni asset. Kutoka kuwa kuingia gharama ya kusimika mifumo kwenye chama, sasa tunasimika mifumo kwenye chama ambayo inatuletea faida. Kwa hiyo pia wakati tunafanya chaguzi za mifumo yetu tuone namna gani tunaelekea au tunaangukia katika eneo gani. Lakini pia kuna baadhi ya mambo ya kuzingatia wakati wa kutafuta mfumo au wa kutafuta mtoa huduma mzuri katika mifumo. Moja, mtoa huduma awe na leseni. Sasa katika sekta yetu ya ushirika hii ni lazima uwe na leseni ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika katika kuvihudumia vyama. Kwa hiyo kama huyo mtoa huduma hana leseni hiyo, unaweza ukaingia naye makubaliano, lakini baadaye kukitokea changamoto, ina maana utakosa msaada kutokea tume kwa sababu hana kibali cha kufanya kazi na vyama vya ushirika. Lakini kwa upande wa SACCOS, kama pia SACCOS haina leseni ya BOT, ina maana pia haina kibali cha kuendelea kupokea huduma hizi. Tumesomea takwimu, tuna vyama zaidi ya 55 mkoa wa Mara kwa SACCOS, lakini vyama 28 tu ndio vyenye leseni ya biashara. Kwa hiyo kama kuna mtoa huduma yoyote wa mfumo, ina maana anaweza kufanya kazi na vyama 28 tu, hivi vingine vitakosa huduma. Kwa nini? Kwa sababu havina leseni. Kwa hiyo kwa vile vyama ambavyo havina leseni, tuendelee kutia mkazo kuwa na leseni ya biashara ili tuweze kufanya kazi kihalali. Lakini sio upande wa mifumo tu, hata mabenki sasa hivi yameacha kufanya kazi na vyama vya ushirika ambavyo havina leseni kama SACCOS. Kama una leseni unaanza kupata dosari ya kufanya kazi na wadau wengine. Kwa hiyo kwa vyama ambavyo havina leseni tuasisitize kuwa na leseni. Lakini pia mifumo ambayo inakidhi mahitaji ya chama. Inawezekana chama X kina mfumo fulani na wewe pia ukauhitaji, je, kitakizi mahitaji ya chama chako? Kwa hiyo una haja ya kujitathmini, mfumo huu unaohitaji au unaotaka utatatua changamoto ambazo ziko kwenye chama changu. Lakini pia utunzaji na ulinzi wa taarifa. Iko mifumo mbalimbali ambayo tunaweza tukaitumia, lakini usalama wa taarifa zetu sisi kama chama cha ushirika ukoje? Tuna uwezo wa kuwa na kuhitaji taarifa zetu wakati wowote au kuzipata wakati wowote, na mfumo wa security wa taarifa hizo za kwetu ziko katika kiwango gani? Kwa hiyo pia ni mambo ya kuzingatia. Eneo jingine ni msaada kutoka kwa mtoa huduma. Pale ambapo tunakutana na changamoto mbalimbali, ni kwa haraka au ni kwa flexible kiasi gani mtoa huduma huyu anaweza kaja na kututatulia changamoto zetu, au utatuzi wa changamoto zetu unachukua muda gani pale ambapo unahitaji kutatuliwa. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Jambo jingine nilizungumza ni mojawapo ni mfumo ambao pengine inaweza ikatukuza kimtaji au ikatufanya tusogee katika sehemu moja na kusogea sehemu nyingine. Kwa hiyo hizo tu ni baadhi ya taarifa au dondoo sisi kama vyama vya ushirika ni muhimu kuzingatia wakati tunafanya mchakato wa kutumia mifumo kwenye vyama vyetu. Sasa kwa upande wa SACCOS, mfumo wetu unaweza ukawasaidia namna gani? Kwanza mfumo wetu ni web based system, ni system ambayo haihitaji kufanya installation kwenye chama ndio utumie. So web based ni kwamba ukitumia address unaweza ukaingia na kutumia popote. Ni kama vile pengine unatumia Instagram, unatumia website, unatumia Facebook, popote unaingia na ukafanya kazi zako. Kwa hiyo kulimit, pengine umesafiri, umeenda Mwanza, umeenda wapi wewe kama mtendaji kwenye semina, ni mpaka urudi chamani ufanye kazi. Huko huko uliko ukitumia kifaa chako kama laptop au nini, unaweza uka login na kuenjoy services zetu. Lakini pia mfumo wetu unagusa makundi matatu ya muhimu. Moja ni management ya chama. Management ya chama inaweza kutumia mfumo kwa kuweka taarifa zake, kwa kuweka kila kitu ambacho kinafanya manual kikatumia mfumo kutunza huko. Lakini kundi la pili ni bodi ya uongozi. Bodi ya uongozi inaweza kutumia mfumo kusimamia utendaji kazi wa chama. Sio mpaka tufike chamani tuulize hichi na kile, lakini kwa kutumia mfumo tunaweza tukaona daily activities na ukuaji wa chama ukoje in terms of hisa, akiba, amana, mikopo Ya chama kizima inakuwa inakuonyesha pale sasa hivi tuko wapi, tunaelekea wapi, kiasi gani kimetoka, kiasi gani kimerejeshwa, kiasi gani kimecheleweshwa kurejeshwa kwenye chama. Kwa hiyo wewe kama mjumbe wa bodi una nafasi ya kuwabana watendaji na kuanza kufuatilia kabla mambo hayajafika mbali. Pengine kabla tujaanza kumtafuta mkusanya madeni, ninyi ndani ya chama mshaanza kuona alama za hatari katika mikopo yenu. Lakini kundi la tatu ni wanachama. Vyama vingi vinakuwa vinateseka kutoa taarifa kwa wanachama. Wanachama mpaka apate taarifa mpaka aende chamani, mpaka mpigie mtendaji usiku saa ngapi, bwana na akiba za shilingi ngapi, hisa zangu vipi, nakopesheka. Kwa kutumia mfumo huu mwanachama anaweza akatumia smartphone yake kwa kuwa na application na akaona taarifa zake zote, akiba, hisa, amana, kila kitu kwenye simu yake. Ni kama vile unavyokuwa na application za kibenki za NBC, NMB, vyote unakuwa unaviona pale. Lakini pia pengine hatuna smartphone, kwa kutumia USSD code, yani nyota mia na ngapi zile, tukitumia tunaweza tukapata taarifa zetu zote. Kwa hiyo inapunguza movement ya mwanachama kutoka huko aliko mpaka afike kwenye tawi la chama. Kwa hiyo popote alipo anaweza akapata taarifa zake na kuenjoy service ya chama chake. Jambo jingine kwenye faida za mfumo wetu kwa upande wa SACCOS ni management ya taarifa kama nilivyozungumzia, management ya daftari la wanachama, yani leja za wanachama inakuwa ni rahisi kuzimanage, lakini pia upatikanaji wa taarifa za kifedha. Matumizi haya ya mfumo katika SACCOS itasaidia kutengeneza taarifa zake zote za kifedha. Hana haja tena ya kulog taarifa zile kwenye mfumo na kuja tena kutengeneza taarifa zake za kifedha. Kwa hiyo taarifa zake za kifedha zote zitakuwa zinatengenezwa automatic kwenye mfumo. Hana haja ya kuhangaika kuja kufunga vitabu, hana haja ya kuja kufanya mambo mengine manually. Kwa hiyo kila kitu anakuwa anakipata kwenye mfumo, lakini pia na zile ripoti za MSP report kwa chama cha daraja A kila miezi 3, daraja B kila mwezi. Kwa hiyo taarifa hizi na zenyewe zinakuwa generated automatic kwenye system, hauna haja ya kuzitengeneza na hauna haja tena ya kuhangaika, automatic unakuwa unazipata. Kazi yako ni kuzisubmit katika ofisi ya ushirika na utakuwa on time always. Kwa hiyo wewe utakuwa tena umeacha ugomvi na mraji sikukupigia bwana lete taarifa lete nini, unakuwa uko ndani ya muda. Lakini pia mfumo wetu ukitumika vizuri inaweza ikawa ni source ya mapato katika chama. Kwa hiyo mwisho wa siku huu mfumo unaweza kawa usifeel malipo yoyote ambayo unayafanya katika mfumo kulingana na matumizi yako utakayoyafanya. Tunatoa huduma ya bima ambayo ni bima ya mikopo, ambayo hii ikitumika vizuri kwenye chama inaweza ikaondoa gharama za matumizi ya mfumo na ikawa ni source ya fedha katika chama na ikakuza mtaji wa chama. Eneo jingine ni gharama za mfumo. Mfumo wetu una bei nafuu sana na bado tumefanya punguzo kubwa la bei kwa zaidi ya asilimia 40 ya bei iliyokuwa awali. Kwa kuwa bado tupo, nadhani vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vina fursa ya kukutana, tukajadili, tukaweza kuona namna gani tunaweza tukavipatia huduma vyama hivyo na viweze kukua katika nyanja tofauti tofauti. So kwa hayo machache, MC naomba kuwasilisha, lakini pia nitaje namba zangu za simu ni 0658 34 28 59.